Ajalna lahu fiha ma nasha. Man kana yuridu alajila, atakayekuwa anataka ile haraka. Haraka ni nini? Ni dunia. Ajalna lahu fiha ma nasha liman nuridu, tutampatia fiha, katika dunia hii, ma nasha, kwa vile namna tutakavyotaka sisi, liman nuridu, kwa mtu ambaye tutakayemtaka. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha tutajalia moto wa jahannam yaslaha, ataingia katika moto wa jahannam tena madhmuma, hali ya kuwa analaumiwa, madhura, ataishi milele katika moto wa jahannam. Kwa nini? Man kana yuridu alajilata ajalna lahu fiha, yeye alitaka dunia akaacha akhira. Waman yuridu al-akhirah, na yule atakayetaka akhira, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, na atakayetaka akhira na kaifanyia kazi akiwa yeye ni mu'min, fa ulaika, basi watu hao, kana sa'yuhum mashkura, zile kazi za kutaka akhira, kufanya ibada mbalimbali, kufuata maamrisho ya Allah na kuacha mambo ambayo Mungu ameyaharamisha akayakataza, basi sa'yuhum, kazi yao itakuwa ni mashkura, yenye kushukuriwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, na mtu ambaye nia yake ni akhira, jamaa Allahu lahu amra, Mungu anamkusanyia mambo yake, wajala ghinahu fi qalbihi, na Mungu anamjalia ghina, ile kuridhika na kutosheka katika moyo wake. Wa atatuhu dunia wa hiya raghma, na dunia inamujia hali ya ikiwa ni dhalili. Kwa nini? Nia. Sasa innama al-a'malu binniya, binadamu amali yote anayoifanya inakubaliwa kutokamana na ile nia yake. Na wakati Mtume anasema hii hadithi, wakati wa hijra, wengine walikuwa wanatoka Maka wanaenda Madina, wanasema Madina kuna wanawake warembo, beautiful woman. Wengine wanasema Madina kuna biashara, wengine wanasema tunagura lillah wa rasuli. Ndio Mtume akasema innamal a'malu binniyati, amali yote binadamu anaoifanya inategemeana kutokamana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atapata kutokamana na kile alichokiwekea nia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atu yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Yule mtu ambaye anayehama anagura, anatoka Maka anaenda Madina, kama ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, utampata Mungu na mtume wake. Yani utafanya amali za kumridhisha Mungu na mtume wake, na Allah atakuweka mbali na moto wa Jahannam, utaingia katika janna. Na mtu ambaye ni kwa ajili ya dunia, biashara na pesa na mali, atapata. Na kama ni wanawake utaoa, basi nia yako ni ile ya utapata kile ulichokiwekea nia. Tizama Abraha kutoka Habash, kiongozi wa Habash na Yaman zote zilikuwa pamoja. Wametoka watu Maka zamani wakaenda katika kule Yaman, wakatia najisi katika kanisa zao, wakakasirika. Abraha akasema mimi naenda kuivunja, kuibomoa hiyo Al-Kaaba. Akaja na amepanda yule ngamia anaitwa Mahmula. Walipofika Maka, kabla hawajakaribia Al-Kaaba, walikuwa na nia kutoka Yaman kule wanaenda kuivunja Al-Kaaba. Mungu akawadamirisha wote, akawaangamiza kutokamana na nia yao waliokuwa nayo mbaya. Sasa amali yote inategemeana na nia. Sasa kuna watu wengine wanafunga kwa sababu ya riaa, au mtu anatoa sadaka kwa sababu ya riaa, kujionyesha mbele ya kamera na mengineyo, au mtu anatoa chakula ndo maslahi ajulikane, kutangaza jina au ampatie kura, voti iwe kwake. Sasa huyu mtu hataki wajhi la. Sasa kuna wengine wanafunga hawapati chochote katika somo na qiyamu layl, ndio hivyo hivyo, inategemeana na nia. Akhlis niyataka lillah, tengeneza nia yako, amali yote unaoifanya iwe liwajhi llah. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyim. Hawajaamrisha hawa isipokuwa wamwabudu Allah, tena mukhlisina lahu ddina, wakiwa na ikhlasi ya kumwabudu Allah lillah, tena wasimamishe swala na watoe zaka. Hiyo ndio kuwa katika dini iliyokuwa na istiqama, dini ya uadilifu ambayo ndio dini ya Uislamu. Tizama katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yakhsu jeishu Kaabata, akhiri zamani, katika alama za kiyama litakuja jeshi kuja kwa nia ya kuvunja Al-Kaaba, kuibomoa Al-Kaaba. Faidha kanu hum bibaidaa min al-ard, wakiwa ala wasi al-ard, ardhi pana, Yukhsafu biawwalihim wa akhirihim. Mtume anasema watadamirishwa, wataangamizwa wote, watadidimizwa chini ya ardhi, wa mwanzo na wa mwisho. Aisha radhiallahu anha anasimulia hadithi, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum, watadamirishwa na miongoni mwao kuna watu wema na watu wazuri na watu wabaya, na wengine hawakuwa katika nia hiyo ya kwenda kuipiga kuivunja Alkaaba. Mtume akasema yukhsafu biawwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim, asema watadamirishwa wa mwanzo na wa mwisho, kila mmoja yauma alqiyama watafufuliwa kutokamana na nia, kile walichokiwekea nia. Asa amali yote inachukuliwa kutokamana na nia. Tutengeneze nia zetu ziwe liwajhillah. Tizama pia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha marida al-abd, mtu atakapokuwa ni mgonjwa au safar au amesafiri, kutiba lahu ma kana yaamalu muqima sahiha, ataandikiwa yale aliyokuwa akiyafanyia akifanya amali muqima, akiwa ni muqima mkaaji kabla hajasafiri, sahiha akiwa ni mzima. Sasa nia, kama ulikuwa na nia ya kuswali msikitini kila wakati, sasa ukiwa mgonjwa au msikiti umefungwa kwa sababu ya COVID-19, Mungu anakuwekea nia kwamba wewe unaendelea kufanya ibada katika msikiti, anakuandikia thawabu kutokamana na ile nia yako. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil madinati la rijala, anasema inna bil madina, mji wa Madina, la rijala. Ni hadithi anaipokea Jabir ibn Abdullah wakati wametoka Tabuki wanarudi Madina, Mtume akawaambia inna bil madinati, ama kwa hakika katika mji wa Madina, la rijala, kuna wanaume, masirtum masiran, hamjasafiri mwendo wowote, wala qata'tum wadia, wala hamjapita sehemu yoyote katika bonde mkienda fi sabilillah, illa kanu ma'akum habasahumul marad, hao watu nia zao ni njema ni nzuri, watakuwa na wao habasahumul maradhu, kilichowazuia ni maradhu, ni maradhi. Wa fi riwayati illa sharakukum fil ajr, watashirikiana na nyinyi katika ajira. Kwa wale watu waliobakia Madina walikuwa na nia ya kwenda jihadi fi sabilillah, na wale walioenda ujira wao wote ni mmoja, bimaana wale waliobakia Madina wanaandikiwa thawabu kana kwamba wameenda jihadi fi sabilillah, kutokamana na nia. Kilichowazuia ni nini? Ni maradhi, udhuru, maradhu, wamekuwa ni wagonjwa, lakini wangekuwa ni wazima wangeondoka fi sabilillah. Kilichowazuia ni yale maradhi. Innama al-a'malu binniyati, amali yote inachukuliwa kutokamana na nia. Sasa tuchunge saumu zetu liwe liwajhillah, ufunge kwa ajili ya Allah, usifunge kwa sababu labda upate afya, au unafunga kwa sababu umeambiwa na daktari, au unafunga kwa sababu ya maslahi fulani, au unatoa sadaka kwa sababu ya kutengeneza jina, ama chochote unachokifanya, qiyamu laili ama lailatul qadri. Akhlis niyataka lillah, safisha nia yako kwa ajili ya Allah. Tizama pia katika hadithi anayepokea Abu Musa al-Ash'ari anasema radiyallahu anhu, jaa rajul, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, asema rajulu, mtu ambaye yuqatilu shajaa, kila mtu anapigana shajaa, aambiwe yeye ni shujaa, wa yuqatilu hamyata, na kuna mwingine anapigana vita kwa ajili ya kuwalinda na kuwahima watu fulani, kuwapatia hima, kuwalinda na kuwagaidi watu fulani. Wa yuqatilu riya, na mwingine anapigana riya. Ayi fi sabili, ayi dhalika fi sabilillah, ni nani ambaye atahesabiwa fi sabilillah? Mmoja anapigana shajaa, aambiwe yeye ni shujaa. Mwingine anapigana jihad fi sabilillah hamiyata, kuwalinda watu fulani. Mwingine anapigana riya, kujionyesha kwa watu, kutengeneza jina lake, kutengeneza cheo chake, kutaka jahi na sulta. Nani fi sabilillah? Mtume akasema man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, atakayepigana litakuna kalimatullah, ili iwe kalma ya Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hiya al-ulya, iwe juu, huyo fi sabili, fahuwa fi sabilillah, huyo ndo atakayepata thawabu, anahesabika yuko fi sabilillah. Sasa kila mmoja hapa atachukuliwa kutokamana na nia. Wale wanaopigana riya, wengine shajaa, wengine hamia, hawakubaliwi marududu kutokamana na amali yao. Yule anayepigana takun kalimatullah hiya al-ulya, kuitangaza neno ya Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Ndo atakayechukuliwa, atakayepata thawabu kuwa ni mujahidu fi sabilillah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kuna miongoni mwenu wanataka dunia, wanafanya mambo yote maslahi kwa sababu ya dunia, wa minkum, na kuna miongoni mwenu wanataka akhira. Sasa hii inamaanisha nini? Kila mmoja anafanya amali kutokamana na ile nia, na kila mmoja atapata kutokamana na nia yake vile alivyoiweka. Sasa tuchunge katika saumu zetu, tufanye mukhlisa lillah. Ukifunga lillah, ndio ile Mtume akasema man sama ramadhana imana wa ihtisaba. Ukiwa na imani billah, mnafunga lillah kwa sababu ni amri Mungu ameileta, na unatekeleza maamrisho ya Allah, na una imani kwamba Mungu atakupatia yale aliyokuahidi, na wa ihtisaba, ukitarajia thawabu kutoka kwa Allah, sio riaa wala kujionyesha wala jahi wala sultani au kufanya unania fulani, basi ndio utapata thawabu za somo na qiyamu laili pia ndio hivyo hivyo, na kusimama Lailatul Qadr. Kwa hiyo watukufu watazamaji, tutengeneze nia zetu liwe liwajihillah. Ibada zozote tunazozifanya, kama ni somo, kama ni swala, kama ni zaka, kama ni amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, iwe liwajihillah, kutaka thawabu na ajira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama hatutafanya hivyo itakuwa ni habaa manthura, hakuna chochote kile tunachokipata. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waqadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu habaa manthura. Anasema yaum alqiyama mtu atakadimishiwa amali yake aliyofanya duniani, atapata ni habaa manthura, vumbi tupu, hakuna chochote. Kwa nini? Nia yake ilikuwa sio kutaka thawabu na ajira kutoka kwa Allah. Nia yake ilikuwa sio liwajihillah, alikuwa anafanya amali tofauti tofauti, kuwalisha watu, kutoa sadaka, kuleta futari. Kumbe kuna lengo lake, kuna target yake, afanye liwajihillah. Sasa amali yake yaum alqiyama imekuwa ni habaa manthura. Kwa haya niliyozungumza, namwomba Mungu mimi na nyinyi asitakase nia zetu liwe liwajihillah, na nia pahala pake ni katika moyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.